Hii leo muhtasari wetu wa habari unaanza na masahibu yanayowakumba Wapalestina wakati huu ambapo tunaambiwa idadi ya watu waliokimbia eneo la Rafa huko Gaza wamefikia 60,000. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amerejea wito wake wa kutaka usitishwaji wa mashambulizi huko Rafa, kwani wananchi wanazidi kuteseka kutokana na kulazimika kuhama kila wakati, huku wakikosa huduma muhimu za kijamii ikiwemo msaada wa chakula na matibabu.
And I reiterate my call for the immediate and unconditional use of force. And nothing can justify the collective punishment of the Palestinian people.
Akizungumza na viongozi wa jumuiya ya nchi za Kiarabu katika mkutano unaofanyika huko Bahrain, Guterres amesema hakuna kitu kinachohalalisha adhabu ya pamoja wanayoipata Wapalestina hivi sasa, huku akitaka mateka wote wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Hamas kuachiliwa huru bila masharti yoyote.
Yet the toll on civilians continues to escalate. Entire families wiped out, children traumatized and injured for life, people denied access to the very basics for human survival, a looming famine.
Tukisalia na mzozo wa Mashariki ya Kati, hii leo mahakama ya kimataifa ya haki ICJ inasikiliza ombi kutoka taifa la Afrika Kusini ambalo linaiomba mahakama hiyo kuliwekea vikwazo zaidi jeshi la Israel ambalo linafanya mashambulizi ya anga na ardhini huko ukanda wa Gaza, mashambulizi ambayo yamegharimu maelfu ya maisha ya watu. Afrika Kusini inataka mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kuipa amri Israel ya kusitisha operesheni zake za kijeshi katika mji wa Rafa kusini mwa Gaza. Na tumalizie na masuala ya afya. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO hii leo limetoa muhtasari wa ugonjwa wa kipindupindu ulimwenguni ambapo mpaka sasa umetajwa kuenea katika mataifa 24 katika kanda tano za shirika hilo, huku Afrika ikirekodi idadi kubwa ya wagonjwa. Kwa mujibu wa muhtasari huo, kutoka Januari mosi mpaka Aprili 28 mwaka huu, kuna jumla ya wagonjwa 145,900 walioripotiwa huku vifo 1766 vikirekodiwa. Changamoto kubwa iliyopo sasa ni upungufu mkubwa wa chanjo ya matone dhidi ya kipindupindu. Mwisho wa muhtasari wa habari.